Anakuja hapa ana train guitar, alafu anachukua ngoma za huyu, yeye is a Mugithi maestro, eh? Anagojewa huko conning people, eating other people's sweat, alafu you take the glory. Unachukua glory ya huyu gospel artist, unachukua glory ya huyu mwingine, unachukua glory ya huyu ni mwingine, wewe unajiweka pale na ni ngoma za wenyewe. Shame on you. Compose whatever Dj Fatxo is going through, the guy is going through hell. He regrets whatever happened. Jamaa alionekana ni wale wa simu mbili. Jamaa ni wale wa simu mbili, hiyo kazini yake. For instance, something happens in my house and I don't have any clue what happened. Number one, mimi ni kuruka kipetero kiyesu niseme welcome once again mtazamaji wa Kiuk TV. So far so good. Since I did this video about DJ Fatxo and Justice for Jeff, I've received numerous messages na watu wameniambia, "Hey bana, kuna jamaa alidai part 2," na vile vile kuna wengi wameniambia, "Hey bana, tupe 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 vitu," and I decided since we are fighting for, that's Lucozade Boost, since we are fighting for the justice for this young man, and apparently the government has decided to bury its head in the sand, lazima we keep pushing until justice is found for this man. So far so good. We've seen several people have come up with the maandamano. We've seen juzi wakiandamana wakaenda to the residence of Dj Fatxo. Then today we've had other maandamanos, walienda town, then tukaona wale waandamanaji wameenda pale kwa DCI, which is a good move. And without pushing this government, I'm telling you, this thing would have been buried, and that's how justice ingepotea. So I want to encourage the family of the late Jeff, continue pushing. Justice eventually will prevail. Now there are so many things going round so far, na tuliona ile presser ya Dj Fatxo kasema we shall win. Him is just focused on winning, but listening to him, still there are a lot of questions ambazo tungetaka bado kujua. Bado hakuelezea who are these people even after the presser. Who are these people? Okay, it is said that the cousin has been alleged after his videos leaked. Na jamaa alionekana ni wale wa simu mbili. Jamaa ni wale wa simu mbili, hiyo kazini yake. So na pia kuna some allegations. Dj Fatxo kuna picha alikuwa ametuma Jeff akiwa ati amekufia kwa nyumba. Okay, but all these allegations, I hope siku kitafika we shall get to know the truth. So again, we wanted to know who are these ladies. Still hawajakuja kutokelezea, because if the guy is really speaking the truth, if for instance something happens in my house and I don't have any clue what happened, number one, mimi ni kuruka kipetero kiyesu niseme watu wabebe msalaba yao. So I'll be the first guy to line these guys waseme what happened and what transpired. So I wouldn't be hiding them, ni kujitokeza niseme hawa ndio walikuwa kwa nyumba yangu and let them tell us what happened. So if by any chance he was telling the truth, those guys ought to have been there at the presser. He says, this is the guy who was in my house, this is the driver, this is the driver, this is the cousin, and then these are the two ladies who are in my house. So I would like them to tell us what really happened. Kila mtu akuje, so at least hata kama ni kudanganya bana, ni vizuri ukue mwerevu kidanganya kidogo, because there are still a lot of loopholes. Na so far I can tell you, whatever Dj Fatxo is going through, the guy is going through hell. He regrets whatever happened, because the outcry, the uproar yenye iko Kenya saa hizi ni noma noma zaidi, and I don't know whether the guy will stand the heat. I don't think this guy will stand the heat. And you can see Any uprising is very dangerous because already people are saying no to Mugithi. Today is on Friday. Wameandamana, wamesema no to Mugithi. And by the way, these Mugithi guys, unajua mimi nimekaa hivi, watu wa Mugithi. Let's talk the truth and call a spade a spade. Juzi nimeona wameenda kuzika Mzee SK. Na Mzee SK kama mnamjua, yeye ndiye alitoa many songs ambazo huwa zinaimbwa sana kwa Mugithi. Mfano ni ile ya Naivasha. Iria-inĩ rĩa Naivasha nĩkuo niĩ ndaciarĩirwo, nake maitũ mena baba mategaga ciũngũyũ. So that is the man who came up with that song. His were always hit after hit. But we witnessed this man, by the way, died a pauper, died a poor man. Na ukiangalia kama kuna mahali kumekuwa na injustice, sasa tuanze kufanya ile analysis. Kama kuna mahali kumekuwa na injustice in Kenya, penye ilianza kabisa ni ile industry ambaye iko na do zaidi na ilianza kwa muziki, whereby someone will take advantage. Na wanamuziki wamezoea hivyo. Someone will take advantage kwanza, akijua wewe una do, umekuja, anakusainisha, and then ana produce, wewe unarudi ocha, anaanza yeye ndiye anauza, anauza. This thing used to happen hapo River Road. So naona hii kitu tena ika graduate. So wewe you just compose a very nice song, unapeleka kwa radio, ina hit, but someone will just have a guitar, yeye train ngoma yako, aende kwa club acheze yangu, acheze ya mwingine. Kama juzi nimeenda ya Waithaka, Waithaka huyu wa Jane, utasikia anacheza ngoma za almost every artist. When will this artist ever get something? If someone is called na analipwa do, and I'm sure these guys get over 100K per show. Kuje aimbe ngoma ya JB Maina. Kwanza juzi niona walisign mkataba na JB Maina, of which you could tell JB has been pushed, kwa sababu jamaa ni kama cartels, so they'll come to you. Na ukicheza is a very dangerous cartel. They come to you and force you to do something which actually is not coming from the heart, and watu hawajui. There is no way. Assume is your kid amecompose ngoma, hii ngoma amechukua time kuandika, and then someone just comes na guitar, anaenda na perform ngoma yake. Huyu msee ataipata nini? And let's argue, kama for instance US, Michael Jackson. Michael Jackson tulikuwa tunaona akienda shows zinaleta do zaidi, ana perform ngoma zake, purely ngoma zake. So assuming someone like Usher vile sasa kalikuja kakatokelezea, kanaenda kuperform ngoma za ati ana perform ya huyu, ya huyu, ya huyu, and then analipwa. Ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Ulisikia wapi? That only happens in Africa. Ndio unaona za zingine tunaitwa shithole. We don't value. Wizi ina happen everywhere. Ukikuwa na anything creative mind na nini, your works inaibiwa. Tume unasikia tena wenye wanafaa tena kuprotect ni shida. Copyright, hii Music Society of Kenya, shida, corruption everywhere. So unapata ati msee amepewa nini ya kwenda kuperform. Kwanza ni just like your kid, someone is taking care of your kid. If I were the government today, number one, ito to signature watu wanaenda kuweka hapo sijui amekupea rights. How? Yes, you can give rights, perform, but how much will I be getting? Because there are people who take advantage of others. Either if someone is deceased, the family may give you the rights to do the performance, but there has to be a regulation. Umeperform mara ngapi? Ngoma zetu umeimba ngapi? Unafaa kukula 30% ukiperform na sisi. So per night anafaa kukua ameperform ngoma ngapi? Lakini si msee tu ati anakuja hapa ana train guitar, alafu anachukua ngoma za huyu, yeye is a Mugithi maestro, eh? Anagojewa huko conning people, eating other people's sweat, na maringo ndio iko juu. Compose ngoma zako ufanye, enda usiku mzima uimbe ngoma zako so that we can learn to value. Angalia Wanganango saizi, he's swimming in poverty, ni kipofu, but his songs, kama unajua Guruma ya Sabasaba for instance, hiyo ngoma ni ngoma imehit, ngoma zake zote ni hit. Utapata tu kijamaa kinaenda kinapiga show ngoma za wenyewe the whole night na kinalipwa. Huyo msanii mwenye alifanya hiyo kazi hataipata nini? Because if today we are strict na rules za copyright, patent ya kazi za watu lazima zikuwe protected by all means, and it is the responsibility of the government to ensure they are not conned, because hapa Kenya kumejaa tu macon. Ulikuwa unaona akina likes of Maproducer, and especially akina Kamaru, because they were the pioneers. Mtu anakuja tu anasainishwa, anauza. So and then anakwambia enda utapatanga sijui 30% out of sales. Kwa hizo bado 30% wanaibia wasanii wengine. And that's why you see wale wote hata akina waliproducia na Kamaru, they are poor because Kamaru benefited more. Huyo naye alikuwa artist mwingine. Yes, he was good in music, but on the other hand he took advantage of artists. And yeye aliintroduce hiyo nini, hiyo trend huko River Road. Wasanii wengi, because you cannot tell me yeye ndiye alikuwa mwerevu sana na ngoma zao zilihit. Wasanii wengine wako maskini mbaya. Seme kuna wale walikuwa erevu, wao ndio ngoma zao na zao zilishika sana, but some people took advantage of these guys because zamani, unaelewa, hakukuwa na studio, mtu ametoka ocha, wengi hawakuwa wamesoma. Kama juzi tena nimeona vita huko Ukambani huko, nikaona nani huyu the king anaitwa nani huyu jamaa anaitwa Kawaga, huyu wa Katimba anaitwa nani? Nikaona amefukuza jamaa mwingine hapo ya young guy, sijui anaitwa Mwama. Mwama amefukuzwa mpaka amepigwa kwa club, and then huyu jamaa anaappear kwa show ana perform, ati sijui lazima akuwe respected. This is a guy, and then nikasikia akisema ati ubaya watu hawajasoma. So it's like hapa jamaa kama amekubalika na amefanya music despite the fact that hakusoma, labda hakujaliwa kusoma. Wewe ulijaliwa, wacha kumdharau kwa sababu hiyo muziki hujamsaidia kucompose. Hiyo gitaa anacheza yeye mwenyewe, yeye anajiona amesoma sana, na akienda kwa maprofesa pia utapata uko na kaukumbavu ndani yako. So hii mambo ya kudharauliana ni iko Kenya and it is affecting our society. So msaki anapata do, anatake advantage. Ukipata kutake advantage ya wengine, that's a very bad move. Okay, away from that now, let me go back to where I stop. Whatever I was trying to say is that hii Mugithi watu wanasema ikome. Ni kweli Mugithi is a con game. Akina JB Maina, I'm looking for that day. JB Maina anaitwa mahali anaperform ngoma zake. Mwingine anaitwa mahali anaperform ngoma zake. Si mambo ya watu tunaenda unakuja unatuchapia gospel nini nini, alafu you take the glory. Unachukua glory ya huyu gospel artist, unachukua glory ya huyu mwingine, unachukua glory ya huyu mwingine, wewe unajiweka pale na ni ngoma za wenyewe. Shame on you. Compose your own music. Wacha hivyo watu walikuwa wanaleta ati ya pro ati watu wanazusha. Shame, shame on you. Compose your own music. Wacha ikue, na and I'll keep fighting for this. Wacha ikue you are shining with your own song. Someone like Samidoh. Samidoh, well, Samidoh has some good music, though hata yeye anaimba za wenyewe, but I think this thing should stop. And Samidoh, I have to be honest with you, today you'll be taking advantage of others, but in the near future you'll be the one to be taken advantage of, because this thing is a cycle. Saizi mnaona wale ni wazee, hawana maana. So you guys are taking advantage of the nini because mko kwa social media, mko kwa TikTok, nini jina lenu limeweza kuenea, mmeweza kujimarket, you are still energetic, you are strong. So you've taken advantage na kuwachukia kuona hawana maana, mmewaondoa kwa game na ni ngoma zao mnaimba. So unapata hii Mugithi mtu ana Kenya tunaelekea wapi? If our artists cannot be protected, tunaenda kuwachangia na mnajifanya sana vile mnacare, na nyinyi ndio mnawakulia pesa zao. So they've really been taken advantage. Angalia kama mtu kaka kama Kaboko na huyu Kiki DJ Fatxo. Si wameimba hizi ngoma za nani? Za HM. HM sons, the HM son wake ako huko Nyeri trying to make ends meet. Na washenzi wanaimba, wanachukua ngoma zake wanaimba. Sijui ni maagano gani ulikuwa nayo, but that one should not never happen. So wacha ikue kama ni ngoma zako, ingia pale, itwa by virtue of your songs, imba. Sasa unapata huyu jamaa ako booked. Unapata ako booked Friday, the whole day calendar juu ni ngoma za wenyewe, amechukua glory huyo huyo huyo. Unapata ako fully booked, whereas the owners of the songs, kwa sababu ya composers is not a must wajue ngoma za wenyewe. Unapata composers, kuna hiyo watu wajuagi, kuna any good composer you will find hajui ngoma za wenyewe, anajua tu zake. By the way, wengi wako hivyo. Good composers will stick to their own, because a composer na yule anaimba, they have their own style, so it's hard. Lakini mse wa kulearn what others are doing, utapata anaimba ya huyu, anaimba ya huyu, anaimba ya huyu. Even in churches it is very common. I had one of the veteran nini gospel artist akihojiwa akasema kwanza hata church walipigwa, walitolewa church, and then pastor akaleta watu wa praise and worship, wanaimba za huyu, za huyu, za huyu. The owner was left out. This gospel artist, his argument was, now the pastors also, we are any song that you hear today has a composer, but You never get to have the composer coming in the church to perform, because the pastors now also have created praise and worship team.
Kiuk TV, Kiuk TV. Hapa ni Sugunyo, Sugunyo. Kiuk TV, subscribe, subscribe. Kiuk TV.
Ngumi ya Kisugunyo.